Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa tena kuja mbele yako, nafurahi kabisa. Leo nitaka tuzungumzie jambo. Ili jambo ukiliangalia kwa undani wake utakuta linaumiza kanisa. Siku hizi watu wanasema kwamba vipi, mbona manabii wanadanganya watu, wa manabii wa uongo wanakuja wanatapeli. Ndio wanatapeli, ndio wanatapeli, lakini na sisi ni chanzo. Nakubaliana, ndio wanatapeli, manabii wanatapeli, mitume. Alafu siku hizi watu hawapendi majina yale madogo madogo, nataka yale makubwa. Kwa hiyo nataka tuangalie sababu kuu ya watu kudanganywa na manabii, na kuna kaufunguo kadogo, ukikashika kaufunguo hakudanganyi mtu. Hilo tu nataka tuongee kwamba ni njia ipi itatusaidia iliyosemwa na Biblia ili kuwagundua manabii wa uongo. Sasa njia hii haitumiwi, ndio maana wanapata nguvu watu wale. Tuzime mishale yao kwa njia hii. Mimi hawezi kunidanganya, hawasubutugi kwangu. Yawezekana na wewe hivyo hivyo hawezi kukudanganya, lakini yupo mtu ambaye anatapeliwa, yupo mtu ambaye anaumia. Kuna watu wameliwa hela. Je, tukubali hela ziendelee kuliwa? Hapana, inatakiwa tuingilie kati swala hili. Biblia inasema nini kwa kuweza kuzima mishale ya nabii wa uongo? Ina mambo mengi imeongelea Biblia, lakini leo nataka nikupe ufunguo kwamba akija nabii nitajua unadanganya au hudanganyi. Ufunguo ndio huu. Kuna baba mmoja ambaye alikuwa katika toka anatoka anaingia anatoka anaingia. Huyu baba ipo siku alikuja, anakuja anagonga. Sikia mfano huu. Baba huyu anakuja anagonga. Alipobisha hodi mlangoni, mtoto akajibu naam. Mtoto akauliza nani? Akasema ni mimi babako. Sawa, asante. Mtoto akaenda kufungua. Alivyokwenda kufungua mtoto, moja kwa moja kisu kikapita shingoni pake, mtoto akafa. Alikuwa ni jambazi aliyekuja kuingia ndani. Lakini jambazi hakunyamaza, alijibu akasema kwamba ni mimi baba yako. Sasa tujifunze, huyu mtoto mpaka akafungue kipindi mtu alisema mlangoni, hajanyamaza, alisema ni mimi baba yako. Nini kilimuumiza huyu mtoto? Kwa nini mtoto huyu aingie katika mazingira tata kama hayo? Kwa nini ifikie hapo kiumbe kiondoke hivi? Ipo sababu, na hiyo ndio inasababisha watu wengi kutapeliwa na manabii wa uongo. Nasema wanataka majina yale makubwa, hawezi kukuambia mtumishi tena. Siku hizi jina la utumishi lipo chini. Nataka kuwa mtume, hata atokaji kwenda kujenga makanisa anaitwa mtume. Hata aliwahi kuota mara mbili mara tatu, tabia kashakuwa nabii huyo, huwezi kumtikisa. Na wanataka yale mengine majina mazito kuliko hayo. Archbishop ndo majina yao wanataka. Sasa hawa manabii tunataka tuwawekee gia, tuwashinde. Sasa Biblia inasema hivi, Yohana 10:27. Hapo ndipo tutasimamia tu, na ndipo palioko na dawa yetu. Biblia inasema kwamba watu wangu, Mungu anasema kwamba walio wangu, watoto wangu, kondoo zangu mimi Mungu, wanaitambua sauti yangu. Kondoo wangu walio wa kwangu wanaitambua sauti yangu mimi Mungu. Lakini vile vile na wao wanajua. Vile vile na wao wanafanyaje? Na wao hao kondoo wanajua. Wanajua kwamba hii sauti ya baba, huyu sio baba. Ni hapo tu ambako tu watu wanaliwa hela. Sio mahala pengine, ni hapo tu.
Mkristo ambaye atakaa kanisani, naomba nikuonye kwa hili. Mkristo ambaye atakaa kanisani na asijue sauti ya Baba, wewe si wa Baba. Tulikuja tu kutembea kanisani, wewe si wa Baba. Wote wa Baba anasema kwamba wanamfahamu, akisema wanajua Baba amesema. Huyu mtoto asingelifariki kama angelifanyeje? Angelidhibiti, angelifahamu vizuri sauti ya baba yake. Hebu imagine, tuende kwanza taratibu. Wewe ulizaliwa, na kama ulizaliwa afu agonge mtu mlangoni ukamuuliza ni nani, afu akasema kwamba ni mimi babako, na ukasikia si babako, je, utafungua? Hapa huwezi kufungua. Shida la kanisa leo, tunataka fulani aende akatutabirie. Kuongea na Mungu hakujawekewa mtu mmoja. Hapana. Uvivu na wenyewe unakusaidia kuingia katika mitego. Uvivu wa kiroho. Hutaki kuomba, unataka mizigo yote uachie wengine, mtaniombea huko, mtanisaidia kwa maombi. Sawa, wewe si mchapa kazi, nenda kachape kazi kale hela. Lakini subiri kitakachokuja baada ya hapo. Acha kutaka kila kitu kupeana, wewe mpe fulani, mpe, hapana. Ingia kati mwenyewe. Watu tunashindwa kujua sauti ya baba yetu. Utatapeliwa tu, upende usipende, utatapeliwa. Baba kama amesema, utajua kwamba hapa baba kasema. Watu wamoja walikuwa wameenda kuomba, nabii mmoja akasema tusome Yeremia, hebu tuchukulie mfano, akasema tusome Mathayo sura ya 54. Sasa wanaojua Biblia wanaangalia Mathayo sura ya 54 haipo, lakini katika pitapita wanaangalia wakamwambia kwamba haipo, akasema oh, haleluya. Hayo ndio yale makaratasi yalibaki mbinguni. Hayo ndio yale makaratasi yalibaki mbinguni. Na wale watu walikuwepo pale wakasema kwamba amina. Sasa je, mtashindwa kuelewa kujua kwamba katapeli kaanza? Kwenye Biblia vipande gani vilibaki mbinguni? Verse gani zilibaki mbinguni? Zote tuko nazo hapa, ambazo ni muhimu kwetu, tunazo tayari hapa. Sasa tujue kumtafuta Bwana ili tujue sauti ya baba yetu. Huwezi kuishi bila kujua sauti ya baba yako. Utakuwa maskini wa roho, utaumia, utatapeliwa, utaliwa hela. Nataka nikuonye ndugu yangu, jua sauti ya baba. Na kama hujui sauti ya baba yako Mungu, wewe si Mkristo, wewe si wa kwake. Utaisoma hiyo Mathayo, utaisoma hiyo Yohana, inasema wazi 10:27 kwamba walio wangu wanaifahamu sauti yangu, nikiongea naongea. Sasa ngoja, wewe mtu anakuja kukupa unabii, Bwana Yesu asifiwe, amena. Mke wako ni mjamzito, na siku hizi zimevuma hizi, mke wako ni mjamzito, utazaa mtoto na huyo mtoto Mungu amesema utampanga Joshua, utampanga Yeremia, huyu ndo Mathayo, huyu anatakiwa kuwa ndo Miriam. Sawa, mimi ukinijia tena kwa tangazo kabisa, natangaza wazi, mimi ukija kwamba Mungu amesema mtoto wako utapaka jina fulani, nitakwambia huna haja ya kuja kuniambia, sitaki wewe kuja kuniambia. Na nitakwambia kamwambie Mungu hivi, sema na yeye kwa habari ya jina. Nitakuanzia hapo kwamba kamwambie sasa Mungu hivi, sema sasa na yeye, sababu yeye na mimi tunaongeaga. Sijakataa Mungu kupitia mtu mwingine, lakini mtihani wa mwisho utakuwa kwamba mwambie hivi, aniambie. Na kama nina dhambi aniambie nina dhambi, niitubu ili afikie kuniambia. Sababu sauti ya baba mimi naitambua kwamba hapa ni baba kaongea. Na ikitaka kunichanganya najua nitaikokotea sehemu gani nikamuulize baba, baba ni wewe au si wewe? Jamani, tuache maisha ya raha mpaka kwenye maisha ya kiroho. Kwenye ulimwengu wa kiroho, usitake sana raha. Ujue sauti ya baba yako kwamba huyu ni baba, huyu sio baba. Hapo ndo sawa. Na kama tena narudi, kama hujuaji sauti ya Mungu imesema, huyu ambaye ameongea sasa hivi ni Mungu. Kama hujui anaponongoneza na wewe moyoni kujua kwamba huyu ni yeye siye, wewe si Mkristo. Haupo katika lile zizi la baba, upo katika zizi la watu wengine. Kwa hiyo uwe tu na amani kubaki kwenye zizi hilo ambako baba yako anamsikia sauti. Au wavuta bangi wao wanaambiwa na baba yao, anawapandishia hamu ile ya bangi ile. Kuta mtu anaenda kukokota bangi, ana hamu, ngoja nikaibe.
Babake anamwambia kaibe, yeye anaenda kuiba, anatimiza. Sasa ninyi walokole mnasemeje sauti ya baba yenu hamuijui? Mpaka unategemea. Inatakiwa tujue ndugu zangu kwamba huyu ni baba kaongea, huyu siye baba kaongea. Lakini tuna methali inasema kwamba wajinga ndio waliwao. Hii naipenda sana. Wajinga ndio waliwao. Esi alikuja kunitabiria nitaolewa na fulani. Kanitabiria kwamba mimi nitazaa mapacha, mbona sijazaa? Mimi na utaliwa wewe, wenzako wana mtego, wanajua kwamba mtego nitakokotea sehemu fulani na namaliza tena siku moja na kesho tunamaliza. Tapeli hafiki hapa sababu mimi naongeaga na baba, sababu ni baba yangu. Kama na wewe ni baba yako, ujitahidi uwe unajua sauti ya baba. Usipojua sauti ya baba, ujifute kwenye orodha ya walokole. Mungu atubariki. Ni onyo nataka nikupe. Hii ni njia mojawapo ya kuwategua manabii wa uongo. Ni kwamba wewe uijue sauti ya baba yako na uwe mtu una kawaida ya kuongea na baba. Utajua baba ameongea au sie. Mama mmoja walikuwa wanawekeana kaalama fulani, hata kama mfano wenyewe ndio hivyo, lakini walikuwa wanafanya vizuri. Atakuandikia barua kwamba nenda kwa mke wangu, utamuonesha tu barua, atakupa hela. Okay. Na akasaini, akaweka sahihi pale. Sasa kwenye sahihi yake kuna sehemu akiweka kanukta kamoja, mke wake ashajua kwamba huyu jamaa anatakiwa ni mdanganye. Mume wangu kamwandikia, lakini amenisukumia huku ili nimpange. Ndio barua ndio amesema but watu wa umeme wametoka sasa hivi. Unajua kuchukua hela ambazo nilikuwa nimebaki nazo, nimelipia luku sasa hivi, nimefanya hivi. Yaani kuna watu ambao walikuwa wanatudai kwenye ile hela ya gari ndio nimetoka kuwalipa sasa hivi. Kwa hiyo hakujua kama nimezitoa hizi hela, na mimi nilikuwa nasubiri arudi ndio nitampa taarifa. Na wewe ukafarijika, ukamfarijika tu kwamba ehe, asante, hapa nimeenda vizuri. Huyu jamaa kumbe alikuwa na nia, ni mke wake tu ametanguliza kutoa hela. Umeshaingia gia. Kwa hiyo kuna code, kuna kaufunguo pale, usipokapewa hapo kaufunguo kwamba hii barua nimeipewa lakini imesainiwa, imewekewa kidoti pale, hiki kidoti mke wake hakupi hela. Na hicho kidoti baba naye anahitaji tuwe nacho. Baba anataka kwamba hicho kidoti, hiyo code tunatakiwa tuwe nayo na sisi, kwamba huyu ni baba au sio baba, nijue sauti ya baba ndo code. Huyu ni baba. Fulani Mungu amenituma unipe hela, nataka niende kwenye injili. Mungu amesema nitaenda Kenya kwenye injili na wewe ndio utalipa nauli ya train. Mwambie kwamba ndio, kwa kumheshimu mwambie ndio, sawa, asante. Basi tuombe. Tuombe. Naomba wiki na mimi niombe. Basi tumwambie tuombe, sababu Mungu hawezi kukwambia nikupe hela mimi kipindi hajanipitia na mimi kuja kuniambia. Na kama hajanipitia basi unipe muda, ataongea na mimi, nitakupa hela. La sivyo mnatapeliwa, mnawapa watu manauli, wanaenda wanajifanyia zao mambo mengine huko, wafikiri mmefanya injili, kumbe sio injili. Asante sana ndugu yangu, naamini kwamba na wewe utapona kwenye mtego huu, upate kusikia sauti ya Baba, utapona na manabii wa uongo, hutadanganywa tena. Na hii ni TV yako ya kimataifa Dot Connect, The Mind Shapers. Shinda na amani ya Bwana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.